Tunamshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo Bwana ameonyesha kwetu. Na wazo umesikia ingilio ya kipindi ni kipindi Neno na Maombi kinacholetwa na Pastor Kakule Piri Gilbert, kinapita kila saa 11 asubuhi mpaka saa 12 kunako 90.8 Radio Communautaire Utamaduni. Kweli tumepewa neema ya kuona asubuhi ya leo, mpendwa, si wote ambao wamepata hii neema kama mimi nawe tumeipata neema. Kila mara tunasema neema ni upole wa Mungu, neema ni uvumilivu wa Mungu, neema ni jambo tusilolistahili, alafu tunalistahilishwa kwa neema. Neema mpendwa, ni uwezo wa Mungu unaotuwezea pahali ambapo hatuwezi. Kama tuko hai, si usuja wako ama cheo chako ama urembo wako ama miskle yako, bali ni neema imekufanya uishi, na hakuna utajiri kama uhai. Aliye hai mpendwa, utajiri wako ni uhai. Wakati uko hai unaweza tubu, wakati uko hai unaweza okoka, wakati uko hai unaweza zaa, wakati uko hai unaweza samehewa, wakati uko hai kazi iliyokufa inaweza fufuka, wakati uko hai ingali na uwezekana chochote mpendwa ambacho nakitaka kiweze kutimilika. Kwa hivi tunayo deni ya kushukuru Mungu kwa ajili ya uhai. Kama tuko hai ni neema ya upekee na si usujaa wetu. Hakuna mtu anaishi juu ya cheo ama juu ya jambo lolote. Kama tunaendelea kuishi ni mapenzi ya Mungu, ni makusudi mazuri ya Mungu ambayo amekusudi tena niendelee kuwa hai. Kwa hivyo jifurahie pale ulipojifurahie, japokuwa unapitia sijui kipindi gani, jifurahie wakati uko hai. Weka tumaini kuwa Mungu ana nguvu ya kubadilisha kipindi na majira ambayo unaipitia. Acha tushukuru Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, muumba wa vyote vinavyoonekana visivyoonekana, tunasema asante kwa wema wako na uzuri wako. Merci kwa matendo yako makubwa. Merci kwa kazi zako uzitendazo Bwana. Matendo yako yanakusifu, kazi zako zinakuinua. Ni nani kama wewe, Mungu usiyelinganishwa, Mungu ambaye haufananishwe? Watu wana miti, watu wana majani, watu wana vyombo, alafu wanaviita miungu. Hivi vyote ni viumbe vyako, hawa wote ni kazi ya mikono yako, bali tunakutukuza peke yako, utupae pumzi ya uhai, uliye na uzima wetu, uliye na maneno yetu yote. Hatuna kitu licho nacho kama hakitoke kwako. Uhai wetu ni katika mikono yako, maisha yetu Baba ni katika mikono yako. Asante kwa yote yatendayo. Merci kwa kazi za ajabu. Merci kwa wema wako. Merci kwa uzuri. Asante kwa huruma zako. Asante Yesu uliyekubali kutoa uzima wako kwa ajili yetu. Tunaishi ni kwa sababu yako, tuko hai kwa ajili yako. Asante kwa kazi uliyoitenda. Utukufu na heshima ni vyako katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Tunayo furaha kubwa mpendwa kuona tena asubuhi ya leo tuko pale katika neno letu, sehemu ya pili ya neno letu inayosema kaza macho yako, kaza macho yako kwa Mungu katika hali yote. Yaani kaza macho yako kwa Mungu. Asubuhi ya leo tutaongelea wanawake waliokaza macho kwa Mungu, alafu walikuwa wanawake wa hekima, wanawake wa akili, wanawake wa akili katika hali yao, kwa sababu tunajua katika Agano la Kale wanawake hawakuhesabiwa na katika hesabu za Mungu walikuwa wahesabike, lakini wale waliopata akili, na kila mara neno la Mungu linatuambia ukisoma kitabu cha Danieli sura yake 2, wapi akili inatoka. Ni kweli kuna akili ya dunia na kuna akili ya Mungu, lakini tunaposoma kitabu cha Danieli hakuna mtu anaweza pata kitu kama hakikutoka kwa Mungu. Ukisoma Danieli sura 2 shairi ile ya 20. Alafu kama wanawake hao walipata akili, ni hiyo akili waliitosha kwa Mungu, kwa sababu tumesema kila kitu, hatuna kitu licho nacho kama hakitoke kwa Mungu. Yaani anayeleta akili ni Mungu. Kama unaweza kuwa na akili alafu ni Mungu anayeleta akili. Danieli sura 2 shairi ile ya 20 inasema nini? Danieli akajibu na kusema, libarikiwe jina la Mungu kwa milele na milele, maana hekima na uwezo ni wake. Hekima na uwezo wa kufanya kitu inatoka kwa Mungu, naye anageuza nyakati na majira, na anaondoa falme na kusimamisha falme, anawapa wenye hekima hekima na kujua kwao walio na ufahamu. Amen. Yaani connaissance inatoka kwa Mungu, uwezo unatoka kwa Mungu, hekima inatoka kwa Mungu. Hivi ikiwa tunawasemea wanawake waliopata akili na hekima, ni kwa sababu walikaza macho kwa Mungu. Nafikiri tunasemea Abigail. Biblia inasema katika Samueli pale tuliposoma, tulisemea Abigail ambaye ni mke wa Nabali. Neno la Mungu linasema Nabali alikuwa mwovu. Nabali alikuwa mwovu kabisa katika matendo yake yote. Kitu ya kwanza Biblia inasema ni kweli Nabali alikuwa tajiri. Tunapoisoma Samueli ya kwanza sura yake ya 25, neno la Mungu linaonesha ya kuwa kulikuwa mtu mmoja kwa maoni aliyekuwa na mali mingi kwa Karmeli. Mtu yule alikuwa mkubwa sana, alikuwa mkubwa sana, naye alikuwa na kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa katika naye alikatia manyoya ya kondoo zake kwa Karmeli. Jina la mtu huyu lilikuwa Nabali, na jina la mke wake Abigaili, na mke wake alikuwa mwenye akili njema na uso mzuri, lakini mume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa nyumba ya Kalebu. Biblia inatuonesha maisha ya Nabali. Ni kweli alikuwa tajiri. Biblia inasema alikuwa mkubwa, yani alikuwa mkubwa, akawa mkubwa tena mwenye mali mingi na katika hii hali lakini neno lakini naweza atengeneza ushuhuda wa mtu ama inaiharibisha. Alafu kila siku endelea kujiuliza lakini yako ni nini? Mara na mara fikiria juu ya lakini yako. Biblia inaongea kuwa huyu mtu alikuwa mwenye mali mingi, na Biblia inaonesha moyo ya utajiri wake, mwenye mali mingi. Biblia inasema alikuwa na kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa Biblia inasema alikuwa mkubwa sana, alikuwa mkubwa sana, mkubwa sana. Wakati Biblia inasema mkubwa sana, maana yake alikuwa katika heshima za mwili, alafu alikuwa na hizo heshima za mwili huyu Nabali. Lakini nasema neno lakini inaweza kutengeneza ushuhuda wako ama kuharibisha. Nini njo alakini yako asubuhi hii? Nini njo alakini yako katika siku zako na kuishi kwako? Kuna alakini njema na kuna alakini mbaya. Biblia inasema alafu alakini hata kama alikuwa na mali mingi, lakini alikuwa hana adabu. Kitu ya kwanza alikuwa hana adabu. Hakuna kibaya sawa kukosa adabu. Alikuwa hana adabu. Biblia inasema kitu ya pili, alikuwa mwovu katika matendo yake yote. Yaani alikuwa mwovu katika matendo yake. Lakini neema yake, lakini nasema kuna lakini inayotengeneza ushuhuda ama inaharibisha ushuhuda wake. Kwa sehemu ya pili nasema jina lake alikuwa Nabali na jina la mke wake alikuwa Abigaili, na mke wake Alikuwa mwenye akili nzuri, mwenye akili nzuri. Neno kitabu cha Danieli kimetuonesha akili nzuri, ufahamu inatoka kwa Mungu, akili inatoka kwa Mungu. Danieli katika hekima aliyopewa alijua uwezo ni wa Mungu. Kama unaweza kusimama ama kufanya vitu ambavyo vinashinda watu wengine, si kwa sababu uko hodari ama kuwazidi. Danieli alijua kuwa uwezo unatoka kwa Mungu, ufahamu unatoka kwa Mungu, hekima inatoka kwa Mungu. Hivi mpendwa, ni ile tuko tunaongea juu ya wanawake walio wa utafauti na kilichowaletea utafauti. Mpendwa, nimesema walijifunza kukaza macho yao kwa Mungu katika hali zote. Neno la Mungu nasema, alafu Nabali alikuwa mwovu katika matendo yake yote, tena mwenye ambaye hana adabu. Si mwepesi kuishi na mume ambaye ni mwovu katika matendo yake yote, tena hana adabu. Alafu wewe mke uitwe mwenye akili, uitwe mwanamke mwenye akili wakati unaishi siku zote pamoja na mume ambaye ni mwovu, ambaye hana akili. Kilichompa nguvu Abigaili, mpendwa, ni kukaza macho kwa Mungu. Alafu alipokaza macho kwa Mungu, nilipojifunza kwa habari za Abigaili, kitu ya kwanza Abigaili mpendwa alikuwa mnyenyekevu. Unajua mtu mwenye hana adabu, kama wewe si mnyenyekevu, kama wewe si mnyenyekevu mpendwa, hautaweza kuendelea naye, hautaweza kuishi naye. Biblia inasema alikuwa mwovu katika matendo yake yote, tena hana adabu. Hauwezi kuishi na mtu hata siku moja ambaye hana adabu tena mwovu katika matendo yake, alafu uitwe mwenye akili, mwenye akili. Alafu wakati Biblia inaandika na kusema Abigaili alikuwa mwenye akili, kilichompa Abigaili afikie kuitwa mwenye akili wakati anaishi na mume mwovu. Nilipojifunza nikaona Abigaili alikuwa mnyenyekevu. Unajua mtu mwovu, mtu ambaye hana adabu, hana kiasi chochote, usipokuwa mnyenyekevu. Abigaili mpendwa, alikuwa mnyenyekevu wa mama. Haizuru umekuwa katikati ya watu waovu, kinachokupasha ni kupokea roho ya unyenyekevu, naye hautaipokea kama haukaze macho kwa Mungu. Hivi unyenyekevu wa Abigaili unaacha hata nasema ya kuwa alikuwa mwenye akili, hata kama anaishi na mume ambaye hana adabu na ambaye ni mwovu. Na kweli maandiko yanaonesha, Biblia inatuonesha katika hii Samueli ya kwanza 25, neno la Mungu nasema ilifika wakati Daudi na watumishi wake walilinda kondoo za Nabali, wakatunza watu wa Nabali, wakawatunza kwa hali zote, wakawa ukingo. Kwani Daudi kila mara alikuwa mchungaji wa kondoo na aliishi kwenye mapori. Alafu ilikuwa wakati watumishi wa Nabali, huyu ambaye hana adabu, ambaye ni mwovu, wakawa katika maeneo mamoja kwenye mapori. Neno la Mungu nasema, alafu katika muda wote waliokuwa pamoja na watumwa wa Daudi, Daudi alikuwa ukingo kwao. Daudi aliwalinda, Daudi aliwatunza. Alafu ilifika wakati Daudi akatuma wajumbe kwa Nabali ili alete hata shukurani kwa watu wake kwa kazi aliyotendewa. Lakini kwa sababu hana adabu tena mwovu katika matendo yake, Biblia inasema alizarau Daudi. Daudi alipotuma wajumbe akawaambia gisi ya kusema. Tunaposoma ile Samueli ya kwanza, ukiisoma shairi ya 4 ya ile Samueli ya kwanza 25. Daudi aliposikia jangwani ya kama Nabali alikuwa akikatia kondoo zake manyoya, Daudi akatuma vijana 10. Daudi akawaambia vijana, pandeni kwa Karmeli kwenda kwa Nabali na kumsalimu kwa jina langu, na ndivyo mtakavyomwambia huyu anayekaa katika utajiri Salamu kwako na salamu kwa nyumba yako na salamu kwa watu ulio nao. Basi nimesikia ya kama wewe una wakataji manyoya ya kondoo, wachungaji kondoo wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwaumiza wala hawakukosa kitu wakati wowote walipokuwa kwa Karmeli. Uliza vijana wako nao watakuambia. Kwa hivi acha vijana wakubaliwe kwa macho yako, kwa maana tumekuja kwa siku nzuri. Uwape watumishi wako na wana wako na mwana wako Daudi, ninakuomba chochote kinachokuja mikononi mwako. Daudi alisema kuna kazi aliyotendewa Nabali na vijana wa Daudi huko kwenye kukata manyoya na kulinda kondoo zake kwenye mapori. Maana Daudi alikuwa hodari, Daudi alikuwa na neema na uhodari mkubwa. Alafu kuna matendo mema aliyotendea Nabali. Alafu alipotuma ili apate kitu kwa mikono ya Nabali, Nabali ambaye Biblia inasema alikuwa mwenye mali, mwenye utajiri kweli, lakini hana adabu. Neno la Mungu nasema, alafu alipotuma wajumbe kwa Nabali ili wapate kitu kwa mikono yake, kwa tendo alilomtendea, kwa matendo mema aliyotendewa, Biblia inasema basi nimesikia kama wewe una shairi ya 8, shairi ya 9, wakati vijana wa Daudi walipokuja wakamwambia Nabali sawasawa na maneno yale yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza. Nabali akashibu watumishi wa Daudi akisema, Daudi ni nani na mwana wa Yese ni nani? Na watumishi ni wengi. Kwa wakati wa sasa wanaoondokea kila mtu kwa bwana wake. Nitatoa basi mkate yangu na maji yangu na nyama zangu nilizochinja kwa wahitaji, kwa wakataji manyoya za kondoo zangu, na kuwapa watu nisiojua wanatoka wapi. Basi vijana wa Daudi wakageuka kwa njia zao, wakarudi, wakakuja wakamwambia sawasawa na maneno yake yote Daudi. Ni hapo mpendwa, utaendelea kusoma kwa wakati fulani yote, lakini Nabali alikuwa hana adabu. Uko kijana, wewe mwenyewe unajua maisha yako haiko mazuri. Kitakacho kuponya ni wakati unapata mke mwenye akili, anaweza kukuokoa. Unajua wewe mwenyewe kuwa una hasira, unahitaji mke wa hekima. Tunapojifunza kwa Abigaili, Abigaili alikuwa mnyenyekevu, na katika unyenyekevu wake alizuiza mauti kwa Nabali, hata kwa jamaa ya Nabali. Kwa jamaa ya Nabali. Biblia inasema kilichompa alafu kilicholetea Abigaili afikie hii kiwango, nimesema ni kukaza macho kwa Mungu, yaani ni kuwa na uhusiano kwa Mungu. Urembo ama udamani wa mwanamke sio mapambo ya nje tu, lakini mapambo kama Petro alivyosema, mapambo yenu ni adabu na matendo mema. Mapambo yako mama ni matendo mazuri yatendayo, ni kazi njema, ni majibu unayoleta wakati jamii imekosa majibu. Mapambo yako isiwe tu mapambo ya nje, mapambo ya mavazi, mapambo ya vitu vya dhahabu kama Petro alivyosema. Mapambo yako na dekoro ya maisha yako ni matendo yanayotoka ndani yako, ni akili inayosemwa ndani yako. Hivi usijifunge tu kwa kujipamba nje, alafu matendo yako ndio udamani wako, vitu ambavyo wakati unapokuwa shibu kwa kanisa, unakuwa shibu kwa jamaa, unakuwa shibu kwa watoto wako, unakuwa shibu kwa majirani, unakuwa shibu kwa nchi. Hii ndio mapambo mazuri, kama Petro alivyosema, mapambo yenu Si kwa kusuka, usijipambe tu kwa kusuka nywele ama kuvala vitu vya sababu, lakini kuwa na adabu na unyenyekevu kama Abigail. Kilichompa nguvu Abigail aweze kuishi na Nabali ni unyenyekevu. Haizuru mume wako ni mkaidi ama ni mwenye roho nzito, kuliko mtapanye, kuliko muongee huko na huko. Kaza macho yako kwa Mungu, ambia Mungu, hatujasikia wapi. Alafu Abigaili alitapanya habari ya mume wake. Kuna wanawake ambao alafu anatapanya habari ya mume, na kadri huko naitapanya, alafu shetani anajitukuza na mambo inaharibika. Lakini Abigaili, Biblia inasema alitafuta jibu namna gani anaweza kuishi na Nabali, japokuwa Biblia inaonyesha kuwa Nabali hana adabu. Na kweli mtu asiyekuwa na adabu, mtu aliye na madharau, kila mara anafanya detail. Sikia wakati walipomletea habari kutoka Daudi, akasema Daudi ni nani? Kila mtu ambaye anakudharau kila mara anafanya detail yako. Ndio, kila mtu ambaye hakuheshimu anafanya detail yako. Detail yani anafanya detail, sijui niseme nini. Anakuanza sijui wapi. Sikia, anaenda fika hata kwa baba ya Daudi. Anasema Daudi ni nani na mwana wa Yese ni nani? Daudi ni nani na mwana wa Yese ni nani? Daudi ni nani na mwana wa Yese? Mpaka anaenda fika kwa baba yako. Kila mwenye anakudharau anakufikiza mpaka aone wapi ulitokea. Wengi katika miji fulani Yesu hakufanya miujiza mingi. Ilikuwa ni kwa sababu ya kutokuamini, kwa sababu ya kudharau Yesu. Wengi walimkamata kama mwana wa mseremala. Alafu Yesu hakuwasaidia wengi. Walifanya detail ya Yesu. Ukisoma ndani ya kitabu cha Marko, wewe unayenifuata usishtuke. Mtu mwenye anakudharau anapaswa kufanya detail yako, ajue ulitokea wapi, huyu naye ni nani na anatoka wapi. Hata huko unafanya vitu ya nguvu na vitu ya maana, alafu atafaa detail. Daudi alikuwa ametendea Nabali vitu vizuri, lakini kwa sababu hana adabu, ni mtu wa madharau. Ukiwa na Wakristo wanaokudharau, alafu wanazuiza wasione mkono wa Mungu zaidi. Ukiwa na watoto wanaodharau, wanazuiza baraka maishani mwao. Mama, unapodharau mume wako, unazuiza neema zingine maishani mwako. Mfanyakazi, unapodharau bosi wako, unazuiza vitu vingine ambavyo vingefanyika ndani ya maisha yako, neema zingine ambazo ungepokea. Kila mara mtu anayekudharau anafanya detail yako kuliko kuamini. Na wengine wanadharauka mtu sababu mlikomala naye. Haimaanishi mlikomala na mtu ama ni wa jamaa moja. Kuko neema yenye Mungu ameweka ndani yake. Nazareti walipata neema, Yesu akazaliwa huko Nazareti. Biblia inasema ilifika wakati fulani Yesu akaenda katika mji wao ili awasaidie. Na alipofika huko, Biblia inasema Mungu alimtumia zaidi. Lakini kama hawakusaidiwa huko Nazareti, ilikuwa ni kwa sababu ya detail. Walifanya detail, walimdharau, walikamata kama mwana wa mseremala. Ukisoma katika Marko sura yake 6, alafu naisoma shairi ile ya 3, wanasema huyu si mwana wa msere, huyu si mwana wa Maria. Unaanza kwanza kwa ile shairi hata ya pili ya ile Marko. Ilikuwa Sabato, akaanza kufundisha katika sinagogi, watu wengi wakasikia wakashangaa. Watu wengi wakasikia wakashangaa, wakasema huyu amepata maneno haya wapi na akili gani? Na akili gani aliyopewa huyu? Yaani Yesu katika nchi yake yenyewe alihubiri kwa akili mpaka wakashangaa wanapoona akili, wanapoona matendo ya uwezo, wakashangaa wakasema huyu amepata maneno haya wapi? Ni jua alimjua gisi alikomala. Nabali alikamata Daudi saa mtu kawaida. Kuna watu hata mmekomala nao, hata mlitoka mtu mmoja, hata mliomba pamoja, pengine mlisoma somo moja, usimkamate kama wa kawaida. Kila mtu ana neema yake, kila mtu na jinsi Mungu amemgawia. Lakini usipojua kuchangia ama kushiriki ama kuprofite kwa neema ya mtu fulani aliye karibu na wewe. Unaweza teseka wakati Mungu ameweka mtu karibu na wewe wa neema. Kila mara watu walio na madharau wanapoteza vitu ambavyo Mungu ameweka karibu nao. Huyu Abigaili alikuwa neema kwa Nabali. Huyu Daudi alikuwa neema kwa Nabali, lakini kwa sababu Nabali ni muovu, alafu ni muovu, Nabali ni muovu, lakini akarate neema. Kuko watumishi wenye Mungu amelamusha mwai mgini ni neema, lakini sababu ya kujuana tu, ni mtoto wa nani, anatokea wapi, naye ni nani, alizaliwa wapi, alikomalia wapi, alafu neema zinakupita na magumu inaendelea kukuikalia, tabu, magonjwa, wakati unaweza pona, alafu vitisho vinaendelea kukutesa kwa sababu ya detaye sawa ya Nabali. Tuepuke roho ya Nabali, roho ya kukosa adabu, roho ya kusarau. Tuepuke kanisa la Bwana, tukubaliane, tuitikane. Ukiona neema yenyewe inakuzidi ikubali, hata hakusoma, hata ni wa jamaa moya na wewe, tukubaliane, tukubaliane wapendwa, ni kitu cha maana sana. Kiburi cha Nabali ndicho kilitaka kuangamiza Nabali. Neema ya Nabali ni Abigaili. Nimesema kuna vitu karibu tatu nilivyojifunza kwa huyu Abigaili. Ya kwanza, alikuwa mnyenyekevu. Hauwezi weza kuishi na mtu ambaye hana adabu tena mtenda maovu, alafu akuite mwenye akili. Kitu ya pili, Abigaili huyu alikuwa na upendo wa kweli, upendo wa kweli. Ukisoma katika ile Samueli ya kwanza sura yake 25, alafu wakati Daudi aliposhikwa na hasira kubwa kuja kuangamiza nyumba yote ya Nabali, neno la Mungu linasema walipompatia Abigaili habari ya kuwa kuna mpango ambao Daudi amekamata na amekamata vikosi, watu wake, vijana wake, kwenda kuangamiza nyumba yote ya Nabali. Neno la Mungu linasema Abigaili alifanya haraka. Abigaili hakukuwa na pupa wala kuogopa ogopa, aliangalia kia kufaa. Neno la Mungu linasema alianguka kwa miguu yake akasema, wakati Abigaili alipoona Daudi alifanya haraka kutangulia kukuta Daudi munjia na haya kuja angamiza nyumba yote ya Nabali, kwani Daudi alikuwa ameapa ya kuwa hata acha hata mtu mmoja kwa sababu ya hii madharau na kukosa adabu ya Nabali. Alisema hata acha hata mtu mmoja katika nyumba ya Nabali. Anasema hakutakucha, hapataona asubuhi, nyumba yote ya Nabali haitaona asubuhi. Neno la Mungu linasema, alafu Abigaili alikuwa haraka. Tunahitaji wamama walioshibu, walioshibu wakati tatizo inaingia kwenye jamaa, inaingia kanisani, inaingia kwenye nchi, alafu wanakuwa haraka kuona majibu itatokea wapi. Hapana wamama wanaopanike, alafu anapanike ovyo, mume anapanike, mke anapanike, kartie unapanike, alafu unaleta makelele, unasumbua. Hii wakati imepita, ni wakati wa wamama wenye hekima, na hii hawataipata akili, wataipata hekima wasipokaza macho. Nasema urembo wako ni uhusiano wako na Mungu, ni hali yako ya kuabudu Mungu, hali yako ya kuogopa Mungu. Njoo uzuri wako. Kama ungali nabakia mbote ya kusuka nywele tu, alafu hauna vitu wenyewe unafaa kama jamaa, umebakia nyuma mama. Huko nyuma umekuwa demode, mwenyewe unabakia tu na mapambo ya nje tiki, alafu hauna kiroho, hauna maisha ya kiroho. Nasema huko nyuma umeshabakilia sana, haiko tena wakati wa kujipamba tu. Tunahitaji tuone vitu vinavyotokea ndani yako. Uwe shibu kwa jamaa, uwe shibu kwa kanisa, uwe shibu kwa watoto, uwe shibu kwa wanaokuzunguka. Kitu ya pili ambayo nimejifunza kwa Abigaili, nimesema Abigaili, Biblia inasema alianguka kwa miguu yake, akasema, juu yangu Bwana wangu, uovu uwe juu yangu, na uruhusu kijakazi wako kusema kwa masikio yako. Ninakuomba sikia maneno ya kijakazi wako, sikia maneno ya kijakazi wako. Alafu Abigaili alianguka, na katika hali ya kuanguka, Biblia inasema alianguka kifudifudi, yaani aliomba toba kwa dhambi ambayo hakuifaa. Aliyekosea Daudi ni mume wake, lakini Abigaili alianguka kifudifudi. Katika Israeli kila mara kama kuna dhambi, Wana wa Israeli walikuwa wakianguka kifudifudi, ni alama ya toba, ni alama ya kujitambua. Alafu Abigaili alianguka kifudifudi kwa miguu ya Daudi kwa dhambi ambayo si yake. Hii ni kitu ya pili, alikuwa na upendo wa kweli kwa mume wake, upendo wa ndani, upendo ambayo unaweza kuweka hata maovu ambayo hakuyafaa, unasema yawe juu yako. Alisema dhambi za huyu mtu Nabali, nimeona ya kuwa ni muovu, mume wangu ni muovu, alafu weka yote kwangu, weka yote kwangu. Akaanguka kifudifudi. Kumbuka wakati Israeli walipoasi Mungu, wakati wa Yoshua, neno la Mungu linasema Yoshua na wazee wa Israeli walianguka kifudifudi mbele ya Mungu wakiomba msamaha kwa Israeli. Ni pale Mungu alijifunua kwa Yoshua akasema, mimi sina tatizo kama mmeshindwa, mimi niliyewapa Yeriko tu kwa sifa, alafu Ai mji mdogo walikuwa wamegeuza migongo mbele ya adui. Alafu walipoanguka kifudifudi, alama ya kuanguka kifudifudi katika Israeli ilikuwa ni alama ya toba. Alafu Abigaili ni mke ambaye aliomba hata toba kwa dhambi ambazo hakufaa. Tuwapate wanawake kama hao wapi, ambaye anajua shida ya mume wake ni yake, hata kama hakumwarifu. Abigaili alikuwa hana habari hata kwa yale ambayo Nabali ameyatenda, lakini akatafuta alete uhusiano kati ya Daudi na Nabali, azuize mauti, azuize shida, azuize magumu yanayotaka kupata jamaa yake, nyumba yake. Mama, hauko wa kuingiza magumu wala kuchochea magumu wala kuchochea mizozo ndani ya jamaa. Wewe uko wa kutuliza, uko wa kuleta utulivu ndani ya jamaa. Haiko wewe wa kuchochea mambo ndani ya kanisa. Ni wewe mama ambaye unaweza kutuliza mambo mbalimbali, mizozo ndani ya kanisa la Bwana, ndani ya chama, ndani ya quartier. Hapana mama wa mizozo kuleta mizozo ili matatizo yaendelee kuongezeka. Huyu Abigaili alimaliza mzozo kati ya Daudi, akamaliza mzozo kati ya Daudi na Nabali, akamaliza hata mzozo kati ya Daudi na Mungu. Ukiendelea kusoma Biblia inasema hata huyu Abigaili alifundisha Daudi, akamwambia usijilipizie kisasi, acha kujilipizia kisasi, ikala kimya. Basi pokea vyenye nimekuletea. Ukisoma maandiko haya unaanza kushairi ile ya 24 unaenda mpaka 34 ya ile Samueli ya kwanza. Alipatanisha hata Daudi na Mungu, ndio. Alafu alikuwa mnyenyekevu tena mwenye upendo wa kweli, anayeweza kuweka hata maovu yake, maovu ya mume wake kwake, ili aweze kutatua shida, hataweza kuchochea. Alizuiza hata Daudi asimwange damu. Daudi alikuwa tayari kumwanga damu. Kwa mwisho Daudi alimshukuru akasema, Mungu akubariki Abigail. Mama, lazima uwe mtu anayezuia matatizo, uwe mama solution, mama ambaye ni shibu kwa jamaa, ambaye ni shibu kwa kanisa, ambaye ni shibu kwa selile yako, ambaye ni shibu kwa hii nchi. Ni hawa wa mama wenye akili. Nilisemea Esther na niko ninamaliza. Huyu Esther alikuwa shibu. Unaposoma katika Esther sura 4, Esther hakuwa mtu kawaida, hapana. Esther katika mambo yake, Esther alikuwa na akili, alikuwa na hekima, tena alikuwa na strategy kubwa. Biblia inasema kulikuwa na mpango ambao kabisa umemalizwa, barua zimeandikwa kuangamiza Wayuda. Katika utawala wa mfalme Asuero kulikuwa Hamani ambaye alikuwa na nafasi, na huyo Hamani alichukia Wayuda, akafanya mpango ili Wayuda wote waangamizwe. Alafu Esteri alikuwa amepata neema ya kuwa malkia. Biblia inasema alafu Mordekai alipotambua kuwa mpango umemalizika wa kuangamiza, barua zimeandikwa kuwa kabisa Wayuda wataangamizwa, yaani mfalme ameweka sahihi. Mnajua mfalme akiweka sahihi hakuna mtu atakayesema, hakuna atakayesema wala kubadili neno la mfalme. Alafu neno la Mungu linasema hakuna atakayebadili neno la mfalme kama mfalme ameweka sahihi kwa kitu. Hakukuwa gouvernement saa zenyewe zinakuwa leo, hakukuwa parlement pana. Yaani mfalme akisema umekufa, akisema umekufa, alafu mpango ulikuwa umemalizika. Mordekai akaona mimi mwenyewe sitaweza. Akamwendea Esteri akasema, mpatie Esther hii habari, mpe hii habari, tuone ni nini, tuone nini ya kufaa. Aliyeleta habari ya kusema watu wafunge siku 4, wafunge siku 3 bila kula bila kunywa, si Mordekai, ni Esther. Esther alijua kukaza macho yake kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Esther sura yake 4 ukianza kwa sheria ya 16, haiko Mordekai alileta wazo hii ambayo itakuwa shibu kuokoa Wayuda. Alijua uwezo unatoka kwa Mungu, uwezo unatoka kwa Mungu. Namna Danieli alivyosema, tunahitaji wamama wanaotegemea Mungu, wanaojua kuwa Mungu ndiye uwezo. Pahali baba wameshindwa, alafu mama uko na kazi ya kuomba, kuombea mume wako, kuombea nchi yako, kuombea serikali yako. Kila mama aliyekaza macho kwa Mungu walikuwa wamama wa utafauti, wamama wa kushangaza, wanawake wa kushangaza ambao wanasemewa hata leo. Si kwa bure Esther anasemewa leo. Yaani akili ya Mordekai ilikuwa imekwisha, amekuwa limite ndani ya akili. Lakini alipoendea Esther, Esther akapata cha kusema. Akasema, mwende mkusanye watu, mwambie tufunge siku 3 bila kula, bila kunywa, nami mwenyewe nitafunga. Biblia inasema na kweli akasema, alafu nyuma ya kufunga nitaendea mfalme. Kama nikufa nikufe, kama nitaishi niendelee kuishi. Na alipoendea mfalme akapata kibali. Neno la Mungu nasema alipata kibali. Ilikuwa nyuma ya siku 3 Esther akavaa mavazi ya kifalme, akasimama katika uwanja wa ndani ya chumba cha mfalme, kuendea nyumba ya mfalme. Mfalme kaketi juu ya kiti chake cha ufalme ndani ya nyumba. Na mnajua ilikuwa si kawaida kukutana na mfalme. Sheria ilikuwa lazima malkia kukutana na mfalme nyuma ya siku 30, lakini hizo siku zilikuwa hazijafika. Alafu kwa sababu Esther alielewa nguvu ya maombi, kwani maombi, mpendwa, inavunja hata sheria, inavunja sheria. Sijui uko chini ya sheria gani unapoomba Mungu wa mbinguni na kujiweka kwake na kumkazia macho. Sijui maisha yako chini ya sheria gani. Biblia inasema alafu Esther tu aliposogelea mfalme, Esther akapata kibali, akapata kibali. Kitu ya pili nimejifunza kwa Esther, Biblia inasema alipopata kibali hakuwa haraka. Esther hakuwa haraka kumwambia mfalme shida. Esther alisema tufanye karamu, na katika hii karamu tuite Hamani. Hamani ndiyo mimi naalika wewe na Hamani, ndiyo tukue mkaramu, mfalme pamoja na Hamani. Na mpaka pale hakusema. Walipokuwa wako ndani ya karamu, Hamani akafurahi sana, akasema ni kweli, kwani Hamani alikuwa amepandishwa cheo, amepatiwa vyombo. Ukisoma hapo juu, wakati alipoambia mfalme kuwa kuna watu amefanya mpango juu ya Wayuda, alafu mfalme alikuwa amemuinua, alikuwa amempatia vitu vya damani, alafu akaenda kuona, akasema mfalme ameniinua tena na malkia amenialika mie katikati ya watu wote. Neno la Mungu nasema, alafu Mordekai alikuwa na furaha, hakujua kuwa kuna akili ambayo Esther anaitumia. Biblia inasema alafu Esther mfalme akamwambia Malkia, alafu katika karamu hii unataka nini? Hata nusu ya ufalme nitakupa. Mpaka pale Esther hakusema. Esther alijua si wakati wa kusema. Kuna vitu vingine vinashindikana kwa sababu unavisema kwa haraka. Ziko project zingine zinashindikana kwa sababu unazisema kwa haraka. Ziko mambo mengine yanakosa majibu kwa sababu unayatapanya mbele ya wakati. Hauna roho ya utambuzi, roho ya discernment. Esther alikuwa na roho ya discernment, hawezi kuipata kama hujui kukaza macho kwa Bwana. Esther alijua si wakati wa kuambia mfalme. Akaandaa karamu ya pili, akasema sina kingine kenye mimi nahitaji. Mimi nahitaji tu wewe mfalme pamoja na Mordekai. Samahani, mimi nahitaji wewe mfalme pamoja na Hamani. Wakati ule Mordekai alikuwa anachunga mlango wa mfalme. Biblia inasema wakati Hamani alipoona Mordekai kwenye mlango, roho yake ilikuwa nzito. Yaani roho ya Mordekai haikuwa nzuri. Alafu kwa sababu alikuwa amemaliza mpango wa kuwatenganisha na mfalme wa Yuda wote kuwatenganisha. Alafu kila mara alipokuwa anaingia kwa mfalme anakuta Mordekai hana shaka, hana hoga yoyote kwenye mlango wa mfalme, akichunga mlango wa mfalme. Biblia inasema roho ya Hamani ilikuwa roho mbaya, ilikuwa inachafuka wakati anaona Mordekai hapo.
Alafu karamu ya pili Esteri tena akasema, sina kitu kingine mimi nakuomba mfalme, acha nifanye karamu nyingine tena kwako na uite Hamani. Alafu Biblia inasema Hamani alipoona ya kuwa Mordekai anakaa kwa mlango wa mfalme hana hoga yoyote, neno hili likasumbua roho ya Hamani, kwani alikuwa amemchukia. Biblia inasema Esteri mpaka pale hakusema kile kinachoacha afanye karamu, lakini nini analenga? Ilikuwa ni akili, ilikuwa ni strategy kubwa. Tunahitaji wamama walio wa strategy ili jambo wanalofuatilia, tatizo walilo nalo lipate kumalizika. Huko mama mwenyewe unaweza kuwa solution, uwe solution ndani ya nyumba yako. Hautapata hii solution bila akili, bila hekima, bila strategy za mbinguni ambazo Mungu anakupa. Esther, Mungu alimpa strategy ya kiroho ya hali ya juu. Alafu akaita alipowaita hapo mara ya pili, alafu roho ya Hamani ilijaa furaha. Ukisoma ile kitabu cha Esther sura yake 5, sura yake 6 na sura yake ya 7 utakuta hizo habari hapo. Neno la Mungu nasema alikuwa na furaha sana mpaka akaita mke wake Zereshi, mke wa Hamani alikuwa anaitwa Zereshi, naye alikuwa mlozi sawa mume wake. Ni hatari wakati couple yote inakuwa couple ya walozi. Hata huko mlozi pata hata mwanamke mwenye anaweza kuzuiza usiendelee kuloka. Pengine wewe baba juu mlozi, pata hata mwanamke mwenye anaweza kuzuiza. Pengine we mama njoo mlozi, pata hata mume, lakini couple yote walikuwa na roho mbaya. Tunasema walipoita Zereshi, Zereshi mke wa Hamani, ni yeye alimwambia sema, kusudi kuwe na furaha usiendelee kuona huyu Mordekai, alafu andaa muti pamoja na marafiki. Tafuta marafiki wenyewe wanaweza kuokoa. Haiko kila mtu anaweza rafikiana naye. Marafiki ya Hamani walikuwa na roho sawa ya Hamani. Mke wa Hamani alikuwa na roho nzito kama roho ya Hamani ambaye anaitwa Zereshi. Alafu akamwambia tayarisha mti mrefu, alafu ni pale waanze kuambie mfalme kuwa lazima Mordekai atundikwe, atundikwe. Mfalme hata katala, hata itika. Mpaka pale Esther alikuwa hayasema kinachoacha fanye hii karamu. Alafu usiku ule wakati yenye Hamani alikuwa anatayarisha kwenda ambia mfalme wazo aliyopewa na mke ya kutundika Mordekai, Biblia inasema alafu ni ile usiku Mungu akakosesha mfalme usingizi. Kulikuwa tendo nzuri ambayo Mordekai alikuwa ametenda. Nasema mama, papa, ulishakafanya vitu vizuri lakini haujibiwe, pengine unalipwa vibaya. Nasema endelea kubakia pia. Kuna wakati, kuna usiku fulani kati ya usiku, kuna siku ya kuangaliwa, kuna siku ya kutembelewa. Siku ya kutembelewa ikifika, wanaobeba baraka zako hawatalala usingizi kama hawayakubariki. Walio solution yako hawatalala. Mfalme hakulala usiku ule. Kuna wakati fulani Mordekai alikuwa ameokoa mfalme katika mpango wa kumuua Ahasuero. Alafu usiku ule, ile ile usiku wakati yenye Mordekai alikuwa anapanga, Hamani alikuwa anapanga kwenda ambia mfalme juu ya kuangamiza Mordekai na Wayuda. Neno la Mungu nasema ni ile ile usiku mfalme akakosa usingizi. Ni kama Petro. Usiku ile ile Herode alipotaka kuua Petro, usiku ule ule malaika alishuka. Usiku ule ule malaika alishuka. Nasema usiogope, hata adui waongezeke. Usiogope, simama vizuri. Mungu ni Mungu atakaye kupigania na atakaye kulipizia kisasi, lipizie kisasi. Acha watu wenyewe wanakuwekea njama, mbingu zinaona na zinakushua. Alafu jifunze mama kupitia Abigaili, jifunze mama kupitia Esther ambaye alikuwa na akili, alikuwa na hekima, alikuwa na strategy kubwa mpaka kabanisha Hamani adui ya Wayuda ili asiweze kutoka ndani ya mtego aliyoweka. Yaani mtego aliyoweka mwenyewe akaumia ndani yake. Ilikuwa ni kwa sababu ya Esther ili Wayuda wote wapone. Mama, unaweza kuwa solution kwa jamaa, unaweza kuwa solution kwa kanisa, unaweza kuwa solution kwa nchi yetu. Hivi hii hautaiweza usipokaza macho. Nasema yani udamani wako ni uhusiano wako na Mungu. Jifunze kutunza uhusiano wako na Mungu na kuomba akili na uwezo na hekima hata kama unaishi katikati ya watu wabaya. Mungu wa neema atubariki. Baba, ninakushukuru kwa neno lako ambalo ni kweli na ni haki. Acha hili neno lituongoze ndani ya kizazi hiki. Tunahitaji wamama walioshibu, wanawake walioshibu, wasichana walioshibu. Ninakushukuru kwa neno la neema. Uko Mungu mweza yote, uko Mungu usiyeshindwa, uko Mungu usiyebadilika. Wewe ni yule yule jana, leo, kesho na hata milele. Wewe ni Kristo wa wote. Roho Mtakatifu wako umeituma kwa wote, kwa wanaume na wanawake. Baba, acha wanawake wasijirudishe nyuma wala kujidharau, lakini wajue kuwa wanaweza kuwa jibu kwenye foyer zao, kwenye nchi, kwenye jamaa, pale wanapoishi. Tunaomba hii roho uimimine ndani ya kanisa ya wakati wetu, katika jina la Yesu. Neema izirike kote, sauti imekwenda, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki mama, akubariki papa ambao unaendelea kufuata hili neno, na Mungu asikupungukie.